Hivi ulisema unaitwa nani vile? Jina lako nimelisahau kidogo.
Mimi naitwa Madevu.
Oh, Madevu.
Yeah.
Ah, wanawake unataka hapo. Unaita kwa haraka hivyo. Oh, wanawake zako ni?
Hizi ni mbinu za kivita. Acha mimi nikapambane. Namba naitaka leo leo.
Okay. Mna shida.
Mida basi.
Sasa nishapiga tayari vipi? Unarudishia vipi?
Leta nikate mjomba.
Subiri basi nipige pafu moja. Sasa huyu nimpe huyu, nimpe nani sasa? Subiri basi nipige
Hapa alikuwa karibu yako nani?
Oya, mwisho hapo, mwisho hapo.
Hata kama magati wewe lete mimi nikate.
Nakupa.
Oya, sasa na nyie bwana, mnapiga yenu vipi mjomba?
Unaona
Mjomba naye unatokea wapi mjomba?
Hapo angalia. Usizingue.
Subiri basi tunywe kidogo mwanangu.
Usije kuzingua wana bwana.
Mimi sizingui. Hawa ni wanangu, bali yangu. Hawa ni wanangu, unaonaje?
Kata basi kila mtu akate mimi yangu. Kata basi.
Mpaka hapa, mpaka
Kata hapa.
Mpaka hapa.
Angalia. Hawa wasamee bure babu. Angalia. Wasamee bure hawa.
Umesikia, mimi siwezi kuwasamehe kwa sababu hawa ni wanangu, tunaishi kitaani.
Wewe unasemaje? Wewe unasemaje?
Nyoka alambe unga.
Haya, wewe kama ni mbabe unasemaje?
Usimalize hiyo alafu ujue.
Haya, wewe huwezi mkorofi unasemaje?
Ngoja kwanza niache.
Alafu yenyewe mbona kama sungula hii yenyewe tunapiga hii.
Hii Shafi damu yangu huyu. Damu yangu mwanangu.
Hakika.
Nini bana?
Hiyo hapo yenyewe tunakunywa.
Yenyewe tunagonga. Oa wewe mwache mwanangu. Oa mrudishie bana.
Hii yenyewe tunakunywa sasa.
Vipi?
Nyinyi mshatoka huko mshawaka.
Mshawaka.
Hapo ulikuwa naye, hapo ulikuwa naye ujue.
Tumekuja nao hapa hapa tumewaka. Tumekuja nao hapa hapa.
Tulia basi.
Mjomba. Oa, wewe ukipiga sana wewe utakufa mwanangu. Hapo hapa wewe.
Unakuwa Hawezi kufa.
anakufa huyu. Kweli? Hawezi kufa. Masiara mjomba.
Huyo anaitwa Mateke.
Wewe wenyewe.
Wenyewe mjomba
Wenyewe.
Wanangu.
Si ni wanao mwanangu au vipi bwana? Sasa mimi oa sikia, mimi sio hivyo. Wewe ni mwanangu. Si salamu zetu hizi hapa. Salamu zetu hizi hapa. Salamu zetu hizi hapa. Vipi mjomba?
Shika.
Nakubali mwamba.
Mjomba testa huyo.
Testa hiyo.
Unyama.
Mjomba nenda.
Hapo unyama mwanangu.
Hapo kwenye dua. Amani.
Wewe mbona unanipita? Kwani hujaniona? Au una mawazo gani?
Mshtua rafiki yangu.
Mama kuna heka heka weye. Yaani hata uangalie huku na huku. Unaangalia hata huku.
Wewe acha tu.
Za huko kwanza ulikwenda.
Hata sio kwema.
Kwa nini sio kwema tena jamani?
Yaani wifi yangu kilichonikuta. Kwanza kakangu yupo?
Hayupo, katoka toka asubuhi kaenda zake kazini, hajarudi.
Nilitoka hapa na kuaga kama naenda saluni. Nikafika saluni, nikakuta kuna foleni watu kama wote. Nikasema huu muda niutumie niende kwa bwanangu, maana alikuwa ananisumbua. Nikachukua boda boda. Nikaenda mpaka sehemu husika. Si nilikwambia kama sehemu yenyewe sijui, itakuwaje kunipokea. Nafika pale, napiga simu haipokelewi. Napiga simu haipokelewi. Boda boda anaelewa sasa. Boda boda haelewi, anataka hela yake. Akaniganda. Dada anataka hela yangu. Mimi hela sina. Wifi yangu, ikabidi nipewe option, nichague kati ya mambo haya, nitoe moja. La kupelekwa gesti, kupelekwa polisi, au yeye mwenyewe nimwachie maamuzi yake, yeye mwenyewe akafanye nini.
Karibu kiongozi.
Asante baba. Baba, nataka unipeleke pale Mbagara, pale Mbagara za Kiemu pale. Ukifika pale kwenye, ukifika pale benki.
Si unapajua pale benki pale magari huwa yanapakigi pale.
Napajua hapo.
Sasa pale Mbagala za KM pale. Nataka unipeleke pale.
Au sio?
Ni shilingi ngapi?
Kukupeleka tu.
Nataka unipeleke kwenda. Nataka unipeleke kwenda na kunirudisha.
Ah. Ya, nauli pale 55,000.
Baba, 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 baba. Hii, Nyanda.
Yaani wewe umetoka hapa umesema unaenda saluni. Kumbe mwenzangu umeenda kuunganisha vitu viwili kwa wakati mmoja. Baada ya usuke umetoka hapa unanyanyuka tena mguu wako unaenda tena sehemu nyingine. Eh?
Sasa wifi hilo ndogo. Bado story hujaisikiliza vizuri. Wifi. Sikuwa na cha kufanya, kwambia twende. Tukaenda mpaka guest. Na huwezi amini sasa. Nilikuwa kwenye siku zangu za hatari. Kwa sababu bwanangu akaga anasumbua. Nikasema kuna kwa vile ananisumbua na mimi niko kwenye siku zangu mbaya, niende huko nikachukua ujauzito. Sasa ujauzito wenyewe niliochukua sasa sio wa bwanangu bali ni wa boda boda.
Yaani kweli kwa sababu wengine sometimes tunataka 60,000, kwa mimi nimekupunguzia tu kidogo hapo ili mambo yaende sawa.
Baba.
Yaani 55.
50,000. 55,000.
Yeah.
Baba. Hapa hamna zile boda nani zile zinabebaga watu. Wanazihitaji zile zinabebaga watu.
Hizi daladala.
Zile daradara.
Ah, sasa unaona kuna daladala zinapita hapo.
Hamna hapa baba. Hey, baba.
Hapa ni mwendo wa bodaboda tu eneo hili, hakuna daladala hata hii.
Baba.
Hivyo yani.
Baba, basi nina 10,000 baba.
Yaani hivi hichi kitu ambacho wewe unanieleza. Ulishindwa nini kumbeba yule bodaboda kuja naye hapa nyumbani? Tulishindwa kumlipa yeye nauli wa bodaboda? Yaani mpaka umejimiliki kumwambia bodaboda nipeleke wewe unavyojisikia.
Hivi nilikuwa shavurugwa.
Kwa nini usimlete hapa nyumbani tumlipe hiyo hela yake? Huyo bodaboda tumpe hela yake. Eh? Na kwanza unachanganyikiwa. Unajijuaje kama wewe una mimba? Eh?
Shida ni wifi. Nilikuwa siku zangu za hatari. Lazima nitachanganyikiwa tu. Eh? Lazima nitachanganyikiwa.
Sasa kuwa na amani. Kwanza hata mwezi hujaishi. Subiri kwanza mwezi uishe uende ukapime tujue kama una mimba au hauna. Alafu na siku nyingine ukiona bodaboda amekupakia huna hela, wifi yangu, mwambie na bora mlete hapa nyumbani tumlipe hela yake. Kwenda kulala na bodaboda, wewe bodaboda unamjua, ulimpima wewe bodaboda? Umempima wewe bodaboda?
Sasa wifi, unanisema au unanishauri?
Mimi bila 55 hapo siwezi kwenda.
Nyanda, nyanda, nyanda baba.
Hapana. Yaani hapo labda nikupunguzie shilingi 5,000 tu iwe ya 50,000. Kwenda na kurudi.
Baba. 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 Basi tufanye 20,000. Punguzie baba.
Hamna, haiwezekani.
Basi tufanye 40,000 baba.
Hapo labda hamna, sawa. Nakusaidia wewe tu, usije kumwambia mtu mwingine. Sawa? 45,000 panda twende.
Saruru baba.
Eh.
Boda, nipeleke mabanda mengi pale saluni.
Tuchage.
Sawa, tuondoke.
Leo unaenda saluni?
Ndiyo.
Ah, samahani, kuna saluni ambayo inatoa ofa nzuri sana. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba usogee karibu ili nikuelekeze vizuri. Dada, naomba kwanza nikutoe hofu.
Be.
Sawa? Ipo saluni ambayo wanasuka vizuri sana. Na nina imani kwamba ukifika pale wewe utasukwa mwenyewe utaenjoy, na kuna vimafuta fulani hivi watakuwekea kwenye hizo nywele zako zitakuwa ndefu na unaonekana unahitaji nywele ndefu wewe. Maana naona una rasi hapo nini?
Kweli?
Yeah.
Shinga?
Ah, nauli kutoka hapa mpaka pale shilingi 1,000 tu.
Ni wapi kabisa?
Ah, sio mbali, ni hapa tu mtaa wa pili hapo.
Basi twende.
Hamna shida, twenzetu.
Baba.
Ah, sasa samahani brother. Shafi.
Oh.
Sasa nenda na huyu bro, nimekubaliana naye nauli 45,000 kwenda na kurudi Mbagala za Kiembe.
Sikusemi kwa sababu yani wewe ni kama mwanangu ambao mimi sasa mimi ndio nikulee. Mimi nimeolewa katika familia yenu ili mimi niwaleeni nyinyi wadogo zake. Ukiwa na tatizo limekuwa zito kwako, njoo kwangu. Tutafanya hilo tatizo. Yaani umejiamulia maamuzi yako mwenyewe, umefanya mwenyewe. Umeona sasa hivi linakutesa?
Yaani mpaka yaani safari yenyewe naijutia, ni bora hata nisingeenda. Okay. Kuna nani huko ndani?
Hamna mtu yoyote ndani.
Aya, sikia nikwambie hivi. Nenda kulala. Yaani nasikia kichwa kinazunguka hivi. Naomba nikapumzike. Usiniamshe wala usiniite. Kaka atakaporudi. Niamshe niamshe nende nyumbani.
Haya. Haya sawa.
Mimi nilitaka niende na wewe tena, wewe baba unanichagulia mwingine tena, mimi niende naye tena mwingine baba. Baba. Ama
Kiongozi, mimi si nimekuomba, lakini kiongozi nakuomba upande ya Shafii pale, samahani lakini.
Tuondoke hapa.
baba baba. Baba tujagi.
Tondoke. Wewe si unampeleka demu kwa
Hayo mambo hayo baba, hayo mambo baba sio mazuri baba.
kisa buku unakata hela nyingi, afu unamchagulia eti mtu Shafi. Unaona wewe una akili kweli rafiki yangu?
Wewe ushapata abiria bwana.
Wewe una akili kweli wewe unakataa 45,000 afu baadaye eti oh bosi wako dharau.
Umeshapata abiria, nenda.
Haya, au si ungeongea tu kweli rafiki yangu kama una hela.
Baba.
Achana naye blaza huyo.
Oya nyinyi nendeni bana.
Huyo achana naye, wewe si unajua mbovu wa wanawake huyo. Achana naye.
Wawe dogo.
Nanda.
Wewe vipi mjomba?
Oh, mwanangu Shafi.
Oh.
Jana achana naye jamaa mshamba wewe, unamwonaje?
Da. Jamaa ameayushwa sana. Yaani mademu anapenda sana mademu yani.
Riziki ipo tu mwanangu, wewe usijali wala nini.
Jua analingia na midevu yake, ile midevu yenyewe imekaa ovyo. Sasa mambo ya riziki tena hapa anakuja tena abiria alikuwa kwangu.
Da, wewe subiria tu mwanangu, atakuja wengine, si unajua.
We mbona upokee simu zangu?
Yuko wapi huyo?
Kafunga katoka, we uone.
Boda, naomba unipeleke saluni.
Naam. Dada, saluni ambayo nataka kukupeleka wewe ndio hii hapa. Umeona? Kwa sasa sijui tunafanyaje hapa.
Yaani wewe nakupigia upokee simu zangu. Kazi yako ni kusombelea tu wanawake unawaleta hapa. Hivi kuna nini hapa? Mbona sijaona cha ajabu hapa?
Lakini mke wangu mimi silishakwambia kila kitu.
Umeniambia nini? Yaani unanikalisha hapa na kusubiri muda wote unaniambia unakuja au sijakuona hapa, mimi nimechoka.
Kwa hiyo tunafanyaje? Naomba unipeleke mabanda mengi saluni.
Sasa mbona unatoa funguo?
Unanipeleka mimi, unampeleka yule.
Dada samahani. Naomba nikusimamishie bodaboda nyingine alafu aweze kukupeleka mabanda mengi.
Sijapenda yani.
Lakini mwenyewe si unaona mke wangu jinsi alivyopendeza hapo. Mpaka nilikuwa nishamsahau.
Sawa, lakini sijapenda.
Naomba unisamehe mimi. Shika hii hapa nawe.
Ah.
Chukua funguo, tuondoke.
Aisha, unajua wewe ni mwanamke mzuri sana. Ni mwanamke mrembo ambaye unastahili kuishi na watu kama sisi. Kwa sababu sisi tunapenda vitu vinene. Tunapenda wanawake wenye nyama nyama. Unajua ukilala na mwanamke mwenye nyama nyama, at least unajisikia. Hata mtu akipiga chabo akiangalia anajua kweli wale ni watu wawili wamelala. Unasoma? Kwa mimi Aisha, wewe ni ndoto yangu. Mimi ndoto yangu kuishi na mwanamke ambaye ni mnene, mwenye supu supu. Unajua una nyama mbele, una nyama kushoto, una nyama kulia, una nyama nyuma. Ukitembea 50 100 zipo. Hata mimi nikitembea hivi na enjoy. Naweza nikakutanguliza mbele, mimi nikabaki nyuma tu naangalia tu. Najua kwamba najivunia. Unasoma? Kwa Aisha, mimi moyo wangu umezama kwako. Aisha, kila siku mimi nalia na kitu kimoja. Kwa nini usinielewe?
Hivi kila siku mimi nizungumzie jambo moja tu. Hivi wewe kweli haujakata siku moja kufikiria kwamba hivi huyu mtu kwa kila siku ananisumbua ni nini anataka? Nielewe Aisha, kwa sababu hata Mungu ameumba kwa kila mtu kamuumbia mtu wake, na kwa kila mtu amemuumbia mtu ambacho anachokipenda. Mimi leo hii huwezi kuniambia kwamba niishi na mwanamke mwembamba. Mwanamke mwembamba ukiishi naye kitandani tu, ukikaa naye, ukilala naye kitandani, sasa asubuhi ukiamka kama umelalia chaga.
Ah, baby.
Yes.
Naona simu ni nyingi. Unapiga simu sana. Yaani mpaka unaniogopesha. Simu kama unatoa taarifa za msiba rafiki yangu. Sasa ukipiga simu mami, unapiga simu kibao. Yaani mpaka unanichanganya, unanichanganya. Tatizo ni nini?
Baby, wewe ni muongo.
Why baby tena? Mimi ni muongo tena?
Wewe ni muongo. Mimi nimekupigia simu mwezi uliopita. Nikakwambia kwamba tarehe 20 nadaiwa kodi. Lakini baada ya kukwambia hivyo, nikikupigia simu upokei. Simu zangu upokei, sijajua shida nini. Na hivi nimekuja leo, kodi ni kesho kutwa natakiwa nilipe kodi. Hapa hivi nimekuja unipe jibu kamili kama unanipa au unipi, nijue nafanyaje.
Ah, baby, unajua haya ni majukumu yangu. Alafu sasa ukiongea kishujaa kwamba unanipa au unipi, no mami.
Sasa mimi sio vitu vangu hivyo. Kwa nini kila siku nikilala nikiamka na kuwa na maumivu? Lazima ukiwa na mwanamke mnene, hususan akikulalia kwenye kifua kama hapa, na mimi mwenyewe mwili hapa, ukiamka unaona kwamba kweli nimelaliwa na kitu. Sio hivyo yani. Eh? Sasa labda mimi ni kosa langu ni kitu gani yani? Ni kipi ambacho nilichopungukiwa nacho? Kama mimi nina mapungufu niambie. Na hayo mapungufu kama sio ya kibinadamu ni Mungu kayapanga basi. Lakini jaribu kujua kwamba na mimi nina hisia. Pate kitu ambacho mtu anapenda. Alafu kipate kitu ambacho mtu anapenda, anastahili kukuhudumia vizuri. Mimi nikikupata wewe na kuwapia na kuhudumia vizuri. Eh? Nakupa kitu nataka. Hata wewe unajua kwamba kweli nina mtu. Soma. Na mimi hata wewe unajivunia kwamba kweli hapa na mtu. Hakuna mtu asiyopenda maisha mazuri. Wote tunapenda maisha mazuri na ndio maana tuko duniani hapa tuna survive ili tupate maisha mazuri. Bahati nzuri mimi nina nguvu zangu, najituma ili nikipata kitu kizuri najua niishi nacho vipi. Ni mwendo, eh? Mtu mwenyewe ni nyama nyama. Oya, yaani unanikosha sana Aisha. Sema tu mwenyewe ujielewe. Lakini laiti ingekuwa unaelewa moyo wangu jinsi ulivyosema kwako, ungenipa nafasi at least hata kidogo, afu uone kwamba mimi kweli nakupenda usikupende.
Kwa hiyo swali leo unapenda minyama nyama, si ndio?
Unajua wewe ni mke wangu au wewe ni mtu wangu. Sasa ukianza kusema hivyo maneno hayo, kauli hizo za kishujaa, maana yake una mtu mwingine au?
Mimi sina mtu mwingine, nimekuja hivi nakwambia hivyo si kwa ubaya. Unanielewa?
Nakuelewa.
Si kwa ubaya. Ila nimekuja hivi kukuambia hivi kwa sababu nimekuwa nakupigia simu mara nyingi upokei. Na sijajua lengo lako la kutokupokea simu ni nini. Hata kama ni ubize kwamba siku nzima, jioni mpaka asubuhi. Simu zangu uzioni. Upate hata muda wa kushika simu. Uwasiliane na watu wengine.
Oh, okay, sawa. Hiyo kodi unalipa lini?
Kesho kutwa.
Na kodi yako ni shilingi ngapi?
600,000.
Sasa mwambie jibu swali leo. Tumeza mabucha yote huko. Lakini nyama ni ile ile.
Ah, wewe huo uongo Aisha, usidanganye mimi.
Kujichosha tu.
Mimi ni mtu mzima. Unajua kama unavyosema bora nimalize mabucha yote lakini nitafute nyama nzuri. Kwa sababu nyama ukipata nyama steak, hata kama huna meno unaweza kumumunya na kula fresh. Lakini ukipata nyama yenye mifupa utaumia meno bure. Watu waliokuwa hawana meno, nyama ya mifupa hawezi wakala. Lakini nyama ile yenye steak anakula mpaka ana enjoy. Eh? Sasa Aisha, mbona unazidi kuniumiza, unazidi kunikatisha tamaa? Kwa nini yani? Sema kitu gani unachohitaji kwangu niweze kukufanyia. Eh? Yaani wewe ni mtu ambaye nikikuangalia moyo wangu unafurahi. Najua kwamba hata kwenyewe hapa nilivyokaa, yaani nilivyosimama na wewe, hata mtu akipita kule anajua kwamba yasi, na mimi mwenyewe hata nikipita mtaani najivunia. Sasa nashangaa Aisha, huwezi yani hutaki kunipa moyo, nipe moyo basi Aisha.
Okay, nimekusikia Mr. Nani huyo romantic.
Love love, manyama nyama. Si ndio?
Oh, 600,000, 600,000. Okay. Nipe kama muda wa siku 3 hivi. Baada ya siku 3 eza nitakutafuta au nitakuja nyumbani.
Naomba baby hizo siku 3 ziwe siku 3 kweli. Sio naondoka hapa tena unarudia nani stari yako ile ile, napiga simu tena upokee. Mimi najua wewe ni mwanamume, unajua wajibu wako ni nini. Sasa tusianze nani kuanza kusumbuana tena, kuanza kupigiana simu tena, afu ukawa tena upokei.
Usijali kipenzi.
Sijakuitia hayo, nitia kitu kimoja tu. Nataka nichukue vitu vyangu kule kwa Gibuild. Niletea hapa. Mimi nachukua hela, leta.
Aisha, subiri basi. Unajua wewe ni mwanamke mzuri. Mimi nitaanzaje kuchukua hela yako? Yaani unanipa kabisa hela mimi nipokee niweke mfukoni. Oya, usu mambo na haya. Na laiti kwamba umenikubalia au unanikubalia. Mimi hizo kazi zote mimi ningefanya bure tu. Kwa sababu mimi najua wewe si mtu wangu, nitafanyaje na hela sasa?
Sema vitu. Kwa sababu mimi sivitaki. Achana na vitu bwana.
Aisha, nisikilize. Jaribu kufikiria basi walau kidogo. Ili moyo wangu upate kuridhika. Okay, sawa, hamna shida. Mimi vitu nakuletea, wewe usijali. Nakuletea sasa hivi.
Naomba nikuage.
Sawa baby. Wow.
Bye.
Sawa mami.
Tutawasiliana.
Haya.
Poa.
Oh, 600,000, 600,000. Sasa inatakiwa niingie barabarani. Hao bodaboda wana hela zangu hao.